Makamishna wanne wa Tume ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC waliopinga matokeo ya kura ya urais wameshikilia kuwa mwenyekiti Wafula Chebukati alikataa katakata kuhusisha makamishna wote wa tume hiyo katika shughuli ya mwisho ya ujumlishaji wa kura za urais.
Naam, aidha wanadai kuwa licha ya wao kudokeza dosari na tashwishi kuhusiana na shughuli ya ujumlishaji wa kura za urais, Chebukati aliwapinga na kusisitiza kutangaza matokeo hayo ya urais.
Kwa mara ya pili, makamishna hao walijitokeza kuelezea sababu haswa zilizosababisha wao kupinga hatua ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutangaza mgombeaji wa urais wa UDA William Ruto kuwa rais mteule. Wanadai kuwa Chebukati alikataa kuwahusisha katika shughuli ya mwisho ya kujumlisha kura za urais. Aidha, wanadai kuwa matokeo ya hesabu za ujumulishaji wa kura za urais yalikuwa na dosari. Wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya urais, makamishna hao wanadai kuwa Chebukati hakujumuisha ujumla wa idadi ya wapiga kura, kura zilizopigwa au kura zilizoharibika.
We therefore decline to take ownership of the said results because the aggregation resulted in a total exceeding the percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures tallied. And when we demanded that we verify our record, the chairman declined, overruled us, and insisted on declaring and announcing the said results.
Makamishna hao wanadai kuwa asilimia hiyo ya ziada ina athari kubwa kwa matokeo ya urais.
The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference if in the final results.
Japo asilimia 0.01 ya ujumla wa kura milioni 14.2 zilizopigwa ni ziada ya kura 1420 pekee. Mgawanyiko huu katika IEBC sasa umetenga makamishna hao wapya wane na wale wa zamani watatu.
The results of the presidential election held in August 9, 2022, declared and announced by Mr. Wafula Chebukati on August 15, 2022, belonged to himself and do not represent the declaration and announcement by Independent Electoral and Boundaries Commission. The Commission has to process the results before they are declared and announced by the chairperson. That in contrary to the Constitution and legislation, by the time the chairman declared and announced the final results, results from certain constituencies had not been announced.
Na madai yaliyoibuliwa. Vincent Odur, NTV.
Naam, shukran sana Vincent Odur. Tukisoma